Jaribu kuwaza matatizo yangekuwa kwako ingekuwaje? Hakuna anayependa haya matatizo na yakikukuta nauma. Utasema uko wapi Mungu, yamenizidia haya machungu kwa hizi tabu nazopitia.
Yes, bwana, naomba nikukumbushe kwamba tayari tumeshafika Ihalula kwa ajili ya mhitaji wetu wa sita kwenye huu msimu wa nane kwenye kampeni ya Tunaishi Nao, anaitwa FEDRICK MYAMBA.
Na shughuli yetu tuko tayari kusikiliza kuyachukua yale ambayo utakuwa umetuandalia. Karibu sana mwenyekiti uendelee.
Yeye bana ana changamoto ya kuvunjika uti wa mgongo.
Makofi tena na vigelegele.
So tuko leo kumshika mkono. Tumeshafika kama mnavyoona watu kama wote tuko hapa, endelea kuchangia chochote ambacho umejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Jamani,
Namba za kuchangia ziko hapo chini.
mnaona kuna upungufu
Kama ninavyosema kila siku, Mwenyezi Mungu anapenda tusaidiane.
hivi ni Ihalula na Nole
So ukiona ndugu yako ana changamoto, hitaji kumsaidia.
au Ihalula ni Ihalula na Nole ni moja?
So kupitia hii kampeni Tunaishi Nao, tunawashika mkono wale ambao wana changamoto za magonjwa ya muda mrefu, ambao wamekosa pesa za matibabu.
Ni moja. Sawa, sisi tunashukuru toka tumefika hapa mmetupokea vizuri sana.
So kupitia hii michango tunawapeleka kufanyiwa, tunawachangia then wanaenda kufanyiwa matibabu.
Ukweli tumefurahi na mapokezi yenu, na sisi kama Uplands FM tunaamini kwamba tuko sehemu salama.
So tunakwambia usimwache mnyonge, mshike mkono, upendo uendelee. Tuko hapa Ihalula, endelea kusikiliza Uplands FM.
Leo ni Jumanne. Mwinue mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ihalula utoe neno la ukaribisho kidogo, ikikupendeza pia mwinue mtumishi wa Mungu ambaye yuko hapa, tufungulie kampeni yetu kwa sala na kisha tuendelee na ratiba nyingine. Wakati mtumishi wa Mungu akishafungua kwa sala, naomba nikupe nafasi utaunganisha hapo hapo kufanya utambulisho wa viongozi wa serikali, wajumbe pamoja na viongozi wengine ambao wamehudhuria kampeni hii. Karibu sana mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ihalula.
Kabla sijafungua kusema chochote, ni kuombe Baba Paroko, Baba Sambala, utufungulie kwa sala kwa vile tuko pamoja hapa. Karibu.
Tusimame. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tuombe. Bwana Mwenyezi Mungu muumba wetu, tunakuja mbele zako leo kwa unyenyekevu na shukrani tele, tukikushukuru kwa zawadi ya uhai na kutujalia kukutana hapa kwa kusudi hili la upendo na mshikamano kati yetu. E Mungu wetu, tunakuomba uibariki hafla hii ya uchangiaji kwa ajili ya matibabu ya ndugu yetu FEDRICK MYAMBA. Uziguse mioyo yetu ili tutoe kwa hiari, kwa upendo na kwa moyo wa huruma. Tunamwombea FEDRICK, umpe nguvu, uvumilivu na uponyaji. Waongoze madaktari na wote watakaohusika katika matibabu yake ili apate nafuu na kurejea katika hali njema. Bariki kila atakayechangia na uzidishe pale tutakapopungukiwa. Tuunganishe katika upendo na utu ili tuwe msaada wa kweli kwa ndugu yetu. Tunakabidhi hafla hii mikononi mwako, ukaiangalie na kuiongoza kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alaikum. Salamu alaikum.
Basi asante sana Baba Paroko kwa ufunguzi wa sala. Ndugu zangu, kabla sijafungua naomba tujifunze salamu yetu inayosema tunaishi nao,
Upendo uendelee.
Tunaishi nao.
Tusimwache mnyonge, tumshike mkono, upendo uendelee.
Asante sana kwa salamu hii, naamini kwamba tusimwache mnyonge, tumshike mkono, upendo uendelee. Basi kwa nafasi iliyopewa mimi ni kufungua zoezi hili la uchangiaji kwa ajili ya kumshika mkono mhitaji wetu FEDRICK MYAMBA. Basi.
Niseme nawashukuru sana ndugu zangu wote mliofika, karibuni sana hapa Ihalula, kitongoji cha Nole. Niwakaribishe wageni wote mliofika, mliotoka mbali, kwa maana niwaombe mjisikie mpo nyumbani. Kwa maneno haya niseme sio msemaji sana, niseme nimeshafungua zoezi hili la uchangiaji. Asanteni sana. Basi kinachofuata hapo ni utambulisho. Nimwalike mtendaji wangu afanye utambulisho kifupi.
Asante. Naomba nifanye utambulisho wa levo yangu ya kijiji. Basi niombe niwaalike wenyeviti wa vitongoji wote walioko kijiji cha Ihalula, kwa maana ya vitongoji 10, wote kwa pamoja. Wenyeviti wa vitongoji wote kwa pamoja. Asante. Niwaalike wajumbe wa serikali ya kijiji. Wajumbe wa serikali ya kijiji, naomba tunasimama, tunapunga mikono. Asante. Niwaalike walimu wakuu wa shule za msingi zote mbili kwa maana ya Nole na Ihalula. Asante, uko mbali sana hawajakuona, lakini nikushukuru sana kuwepo kwako, na mmoja hayupo kwa sababu amepata dharura kidogo ya kuuguza. Lakini pia niwaalike wataalamu ngazi ya afya kwa maana ya mganga mkuu kituo cha afya Ihalula na mganga wa zahanati ya Nole. Watakuwa wametingwa na majukumu mengine, lakini wanao mwaliko huu. Wakati huo nipende kuwatambulisha wenye viti wa vijiji jirani, wenye viti wa kata ya Utalingolo, vijiji vya jirani. Asante sana mwenyekiti wa kijiji Mfereke, mwenyekiti wa kijiji Utalingolo, naona tumeungana nao hapa. Lakini pia niwaalike viongozi wengine wa serikali kutoka vijiji jirani, vijiji vya jirani, Kisilo, Lugenge, wana mwaliko huu, nadhani watasogea, basi tutakuwa nao kwenye hafla hii. Baada ya kusema maneno haya, nilipenda niseme kwamba leo tulitegemea tuwe na uongozi ngazi ya kata, lakini kwa bahati mbaya wamekuwa na majukumu mengi. Wakifika basi tutatambulishana. Baada ya kusema hivyo, pia ninao viongozi wa chama. Labda nianze katibu wa chama kata ya Utalingolo. Asante sana, nishukuru sana kwa mwaliko wako. Nikukaribishe mwenyekiti wa baraza la kata ya Utalingolo. Asante sana. Niwakaribishe wataalamu wengine ngazi ya kata kama wamefika ambao sijakutana nao, basi wakifika tutatambulishana. Baada ya kusema maneno haya, mwenyewe ninayeongea naitwa Ezekiel Njawike, afisa mtendaji wa kijiji cha Ihalula. Ihalula hoye! Uchangiaji safi. Safi. Asante sana.
Nakushukuru mwenyekiti pamoja na afisa mtendaji. Na mimi kwa nafasi hii naomba niwatambulishe baadhi ya wafanyakazi wa Uplands FM. Naona tuko mbali, tusogee kwa pamoja. Tupo wengi ila wachache tumekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana kwa pamoja. Mimi ninayezungumza majina yangu ni Elia Chungwa, meneja wa vipindi na maudhui Uplands FM. Sasa naomba mjitambulishe wenyewe na nafasi zenu.
Kamweni. Mimi kwa majina naitwa Pastor Kadashi, ni mtangazaji na mwandishi wa habari kutoka Uplands FM. Na majukumu yangu ambayo nahusika nayo ni pamoja na kufanya vipindi vya michezo kwa siku za Jumatatu mpaka Jumapili. Sports Power ambayo inaanza saa 4 asubuhi mpaka majira ya saa 7 mchana. Lakini Sports Line ambayo hufanyika kila siku kuanzia saa 2 usiku mpaka majira ya saa 3 usiku. Zaidi nafanya pia kipindi cha Sayari ya Upako ambacho huwa kinafanyika mara moja kwa wiki siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi mpaka majira ya saa 4 asubuhi. Kama nilivyojitambulisha, ukipenda unaweza ukaniita mwamuzi msaidizi line 1. Asante.
Kamwene.
Asante sana. Naitwa Gerald Mkulu, mimi ni mwandishi na mtangazaji wa Radio Uplands. Nasikika kwenye vipindi vya michezo kama mchambuzi Sports Power kila siku Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa saa 4 mpaka saa 7 mchana, lakini pia Sports Line kila siku Jumatatu mpaka siku ya Jumapili saa 2 mpaka saa 3 usiku. Lakini pia nasikika Jumamosi saa 4 mpaka saa 6 usiku kwenye kipindi cha Africa Bumper to Bumper. Jamani wana Ihalula, kila mmoja ni wa thamani. Tuendelee kushikana mkono. Asante.
Kamwene. Mimi naitwa Chesco Mtega, ni mtangazaji wa Uplands FM Radio, lakini pia ni msimamizi wa vipindi vya burudani kutoka Uplands FM Radio. Nafanya vipindi vya burudani. Nafanya Extra Flavor Jumatatu mpaka Ijumaa saa 7 kamili mpaka saa 10, lakini pia nafanya Crazy Friday inafanyika Ijumaa saa 4 kamili usiku mpaka saa 6 kamili za usiku. Lakini pia nafanya Top 20 Jumapili saa 8 kamili mpaka saa 10 kamili za jioni. Ihalula mko fresh kabisa? Mko na mizuka? Kabisa. Au sio? Ihalula mko na wasanii wa Bongo Flava au wale watengeneza maudhui, wasanii mbalimbali wapo? Wapo. Kweli? Basi tunawakaribisha sana Uplands FM. Si ndio? Tunawapenda, tunawakubali. Endeleeni kusikiliza Uplands FM. Asante.
Kamwene. Jina langu ni Beata Yuson, nafanya kipindi cha asubuhi leo, nasoma taarifa ya habari, nafanya kipindi cha mwanamke jasiri siku za Jumamosi, lakini pia ni katibu wa kampeni ya Tunaishi Nao. Asanteni.
Tunaishi nao. Tunaishi nao. Kama kuna familia yoyote ambao sikukuu ya Pasaka wakula pilau na baba alisema alibeti akakosa, mimi ndo nilitoa mkeka. Kwa majina naitwa Ephraim Donald maarufu kama Mkemia Mkuu, ni mtangazaji wa Radio Uplands FM, nasikika kwenye vipindi vya Sports Power kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kipindi kinaanza majira ya saa 4 kamili mpaka saa 7, lakini pia kila siku nasikika kwenye Sports Line Jumatatu mpaka Jumapili, lakini pia nasikika kwenye Afya Solution kila Jumapili saa 7 kamili za mchana mpaka saa 8 kamili za mchana. Tunazungumza masuala yote ya kiafya. Nawapenda.
Kamwene. Kamwene. Kwa majina naitwa Daima Frenki, ni mwandishi wa habari na mtangazaji kutoka Uplands FM, ni muhariri msaidizi, lakini vile vile nafanya kipindi cha Sali ya Upako siku ya Jumapili kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 4 kamili asubuhi, lakini Jumamosi nafanya kipindi cha Sauti ya Watoto. Nafanya pia na vipindi vingine. Asanteni sana.
Shikamoni. Marhaba. Kamwene. Kamwene. Kwa majina naitwa Witness Mitros Nyipamato, ni mtangazaji wa Uplands FM. Ninasikika katika vipindi vya burudani Extra Flavor kuanzia saa 7 mpaka saa 10, lakini kwa siku ya Jumamosi nasikika kwenye Weekend Pulse kuanzia saa 11 mpaka saa 1 usiku. Asante.
Kamwene. Hebu pongeni mikono kidogo ni. Safi sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Atwa Isaac. Wengine watakuwa wananifahamu kama binti wa Isaac. Mara nyingi sana nasikika Jumapili kwenye kipindi cha Jahazi la Pwani na chamba sana pale. Tunakutana Wabena na Wakinga. Niko pale kuanzia majira ya saa 10 mpaka saa 1 kamili za usiku. Lakini pia ni mwandishi wa habari. Naandika pia habari za biashara na uchumi. Kwa hiyo kama uchumi wako umetetereka niite tu ndugu yangu. Tutahoji kila kitu kitaenda sawa. Asanteni sana. Tuendelee kusaidiana. Upendo ni muhimu sana.
Kamwene. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi nao. Asante, nzuri sana hiyo. Kwa majina naitwa Benedicto Clay. Mimi ni mkuu wa idara ya digital, lakini pia ni voice over, lakini pia ni producer kwa maana ya matangazo na shughuli zozote za kiproduction pale zinazoendelea Uplands FM. Lakini pia kwa nafasi hii napenda nitumie kumtambulisha mwenzangu. Najua kwa nini Maria amecheka.
Niseme. Anyway, amesema kidogo yeye amevaa kiheshimiwa, kwa hiyo ameshika kamera pale, akiondoka hapo inawezekana tusipate kile kitu ambacho tunakichukua hapa. Kwa amesema leo nahakikisha kwenye kamera hapa siondoki, ila kanitambulishe. Lakini pia nitumie fursa hii ndugu yangu, anaitwa Mheshimiwa DJ Luka Show. Hivi mheshimiwa inaruhusiwa kuwa na DJ pale mbele? Anyway, Mheshimiwa Luka Show, hii DJ tuiache kidogo, lakini shughuli ambazo anazifanya pale Uplands FM, yeye ni DJ mkuu, lakini pia anasimamia kitengo cha muziki. Kwa hiyo muziki wowote ambao unausikia kupitia 89.1 Uplands FM unasimamiwa na huyu bwana. Kwa hiyo endapo isipopigwa nyimbo yako, naombeni mumtafute huyo. Lakini pia anashughulika na kitengo cha ufundi kuhusiana na masuala yoyote ya kuhakikisha redio inakuwa hewani masaa 24. Ikikatika pia muulizeni huyu hapa, atawajibu maswali yenu. Lakini kingine ndugu yangu anashughulika na masuala ya madj wote pale, yeye anawasimamia. Niseme na zile kazi zingine. Amesema niishie hapo hapo nisije nikafungwa. Asanteni.
Ndugu zangu wanaotusikiliza na watu wa Ihalula na vijiji jirani ambao mpo hapa, hiyo ni sehemu tu ya timu ya Uplands FM. Kwa namba tupo wengi, ila wawakilishi ni wachache, ndio maana tumekuja. Lakini naomba nitambue uwepo wa viongozi wa umoja wa wachangishaji popote pale walipo, na nitambue uwepo wa wachangishaji wote wa michango ya Tunaishi Nao. Mnavyoona hii timu ni kubwa, lakini naamini hata kwenu hapa wapo ambao huwa wanaungana na wenzao kwa ajili ya kukusanya michango ya Tunaishi Nao. Na tunaye hapa mwenyekiti wa halmashauri ya mji Njombe, Mheshimiwa Diwani. Kwa upekee tutampa nafasi ya kuja kuzungumza nanyi baadaye na atajitambulisha. Lakini yuko pia mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao, naye atakuja kuzungumza muda mchache baadaye kulingana na ratiba ambayo inamtaka yeye aseme. Kwa muda huu naomba nimkaribishe afisa mtendaji wa kijiji cha Ihalula uje utupe taarifa ya michango ambayo imeratibiwa na serikali ya kijiji kwa kupitia wananchi, mwananchi mmoja mmoja, wadau ambao pia wameshiriki na sisi hapa kampeni hii. Ninavyosema hivi, wewe unakuja, sababu tukisimama kidogo tu hata sekunde moja ni ya thamani. Kwa hiyo utupe taarifa ya kile ambacho kimepatikana kwa wananchi kutoka kwa serikali kupitia uratibu wenu.
Asante sana mratibu. Niseme kwa umoja wa wananchi wa kijiji cha Ihalula vitongoji 10 tumeweza kupata michango ya shilingi 1,259,000 kama michango ya harambee kwa wananchi wote, mchango moja moja. Lakini pia tumeweza kupata michango ya shilingi 1,059,000 kwa ajili ya wadau mbalimbali waliokuwa hapa kijijini, tuliwaomba michango yao. Lakini hao wadau ni kama mafundi wote wanaomiliki mashine za kupasua mbao. Tumewaomba wakuu wa taasisi kwa maana ya taasisi zote zilizopo za dini kwa maana ya RC, lakini pia TAG, EAGT na Sabato. Lakini pia tumeomba michango kwa wadau wengine, vikundi mbalimbali vilivyopo hapa kijijini ambavyo ni vikundi vya vijana, wanawake pamoja na wenye ulemavu, lakini pia vikundi vya kijamii. Hivyo jumla inaleta mapato ya shilingi 2,318,000, ndio makusanyo ya kijiji cha Ihalula. Naomba niwasilishe hivyo fedha. Lakini pia tumeweza
Mtendaji, tuko live eh? Umekata redio hapo.
Asante. Lakini vile vile tumeweza kupata vitu kama vifuatavyo kutoka kwa wananchi wa kijiji cha Ihalula. Tumepata sukari kilo 2, tumepata chumvi paketi 1, tumepata sabuni miche miwili, lakini pia kuna mfanyabiashara mmoja wa viatu ameweza kutuchangia viatu kwa ajili ya mgonjwa pea moja sendo. Lakini pia tumepata maharage lita 4, tumepata mahindi lita 10, viazi debe 3 na unga lita 4. Niwashukuru sana hao wote. Lakini pia kama itafaa nikashuka kwa maana ya mtiririko wa uchangiaji, basi umekuwa kama ifuatavyo. Nianze na wadau mbalimbali ambao wametuchangia. Kwanza kuna Daudi Msemwa ametuchangia shilingi 30,000, lakini pia kuna mfanyabiashara anaitwa Galilaya ametuchangia shilingi 20,000, Eric Mkalawa maarufu Mdonga shilingi 20,000. Kanisa la RC Wikichi wametuchangia shilingi 5,000, Kevin Mnyamba shilingi 5,000, Adilian Mligo shilingi 5,000, Safari shilingi 5,000, Steven Mligo shilingi 10,000, Brown Ulaya shilingi 5,000, Habiba shilingi 5,000, Siegfried Mtewele shilingi 10,000, Verena Msemwa shilingi 5,000, Neste Fuaro shilingi 20,000, Clavel Miamba shilingi 10,000, Angelina Mgimba shilingi 5,000, Atilio Miamba shilingi 10,000, Frank Mligo shilingi 5,000. Nole Chemchemi kupitia Father Ngimbuchi tumechangiwa fedha shilingi 100,000 na maji ya kunywa katoni moja. Lakini pia Sixbert Mligo shilingi 2,000, Aida ni Miamba shilingi 10,000, kikundi cha Geudepe cha wanawake shilingi 8,000, kikundi cha Amani A ya Alula shilingi 10,000, kigango cha RC Ujindile shilingi 50,000, kikundi cha Atwanukie Igoma Utalingolo kule shilingi 10,000, Pius Mlengule shilingi 10,000, Father Paloko Ihalula shilingi 30,000, Tuitangage B shilingi 10,000, EAGT Ihalula shilingi 7,500, Jafari Rupenza shilingi 10,000, Libega Safaris shilingi 10,000. Lakini pia tuna Demetrius Miamba shilingi 10,000 na Onyos shilingi 20,000. Lakini pia ninayo orodha nyingine ambayo inaendelea hapa kwamba ni kikundi cha Kiwai Siliki A shilingi 30,000, Linus Msemwa shilingi 10,000, RC Ihalula shilingi 20,000, TAG Ihalula shilingi 15,000, Kwaya Mtakatifu Monica Ihalula shilingi 10,000, Kwaya Mtakatifu Bikira Maria Ihalula shilingi 30,000, Anthony Mtewele shilingi 10,000, Irene Mlowe shilingi 5,000, Antonius Miamba shilingi 3,000, Krista Mlowe shilingi 2,000, Festo Ngailo shilingi 2,000, kikundi Twende Pamoja shilingi 20,000, Danford Miamba shilingi 5,000, Mgimba Hivea shilingi 5,000, kikundi cha KTM shilingi 66,000, Tuitangage Nole shilingi 50,000, kikundi cha Upendo Nole shilingi 22,000, shule ya msingi Nole shilingi 20,000, Sabato Nole shilingi 40,000, Emmanuel Jombe shilingi 2,000, Mario Miamba shilingi 2,000, Clemens Miamba shilingi 5,000, James Miamba shilingi 5,000, Tasilo Mgimba shilingi 15,000, Prosper shilingi 10,000, Jack Fute shilingi 10,000, Steven Miamba shilingi 20,000, Zakaria Mligo shilingi 5,000, Vitus Mligo shilingi 5,000, kikundi cha mafundi washi shilingi 20,000. Na Geoffrey Miamba shilingi 5,000, Lexius Fwaro shilingi 10,000, Erasto Mdage shilingi 5,000, Cosmas Mligo shilingi 10,000, Bertino Miamba shilingi 10,000, Florian Mligo shilingi 5,000, Kalisto Miamba shilingi 10,000, Christopher Miamba shilingi 15,000, Roderico Miamba shilingi 3,000, Richard Miamba shilingi 10,000, Deogracia Miamba shilingi 15,000, Matias Miamba shilingi 10,000, Charles Mgimba shilingi 10,000, kikundi cha GSM Nole shilingi 10,000, kanisa la TAG EAGT Nole shilingi 26,000, Leginbeta Miamba shilingi 15,000, Maurus Miamba shilingi 20,000, kikundi cha Kimara shilingi 10,000, Bartolomeo Mbile shilingi 100,000, Esau Miamba shilingi 15,000, Fidelis Miamba shilingi 30,000, Henry Miamba shilingi 20,000, Virgilio Miamba shilingi 10,000, Kevin Mligo shilingi 10,000, Salvius Njawike shilingi 5,000, kikundi cha ushirikiano shilingi 30,000, Festo Mtewele shilingi 10,000, Cletus Rupenza shilingi 10,000, 5,000, Onesimo Fwaro shilingi 10,000. Kwaya ya Ukwakwata Ujindile shilingi 10,000. Hao ndio wachangiaji ambao tumekusanya fedha zao kama wadau walioweza kutuchangia. Lakini pamoja na hiyo ndio hiyo niliyoitaja ya harambee kwa ujumla wake.
Tunakushukuru sana afisa mtendaji kwa taarifa nzuri, lakini tunawashukuru pia na wananchi wa Ihalula na wadau wote ambao mmeshirikiana. Unaweza kukutana na katibu wetu pale kwa ajili ya mambo mengine ya kifedha. Wananchi wa Ihalula tunawashukuruni sana kwa hatua hii kubwa, iwe ni mmoja mmoja au wadau. Kwa muda huu naomba nimkaribishe mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao ndugu yangu Fikirini Ngailo uje utupe taarifa ya michango ambayo imeratibiwa na kukusanywa na Uplands FM.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Kamwene mapembelo. Asante sana. Basi ni washukuru sana ndugu zangu wote ambao tumejumuika hapa, lakini nikianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Ambaye ametupa nguvu ya kutuongoza wote tumesafiri na tumefika hapa salama. Lakini pia ni ushukuru uongozi wa kata ya Utalingolo kianzia na Mheshimiwa Diwani Mpete, tunakushukuru sana kwa uwepo wako hapa leo kwa ajili ya kushirikiana na sisi. Lakini niwashukuru wataalamu wa kata, niwashukuru pia wataalamu wa kijiji hiki kiongozwa na mtendaji, mwenyekiti pamoja na wengine wote. Lakini pia nikushukuru Father kwa kuongozana na sisi Sambala, tunakushukuru sana na kushirikiana na sisi kwenye kampeni ya Tunaishi Nao. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowashukuru wadau mbalimbali, wachangishaji wa kampeni ya Tunaishi Nao kutoka maeneo mbalimbali ambao leo tumejumuika pamoja mahali hapa kwa ajili ya kampeni ya Tunaishi Nao. Mungu abarikini sana. Lakini kipekee niwashukuru sana pia wana Nole kwa kuweza kujitokeza kushiriki na sisi hapa leo kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Ninayo imani kubwa kwamba mlikuwa nayo majukumu mengi sana ambayo leo mngeweza kuyafanya, lakini mmeamua kuyaahirisha majukumu hayo na kuhakikisha mnafika hapa kwa ajili ya kushirikiana na sisi kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Jipigieni makofi mengi sana. Kitendo cha kuahirisha majukumu ambayo mlikuwa nayo na kujitokeza hapa kwa ajili ya kushiriki kampeni ya Tunaishi Nao ni ishara kubwa ya upendo uliomo mioyoni mwenu, kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kusema kwamba mimi nimechangia, lakini baada ya kuwa nimechangia ninaweza kuendelea na majukumu yangu mengine, si ndio? Usitokee hapa, lakini bado umeona haitoshi, umeona mnayo nafasi nzuri ya kujitokeza na kuja kushiriki hapa kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Huo ni upendo mkubwa ambao tunaonesha. Mara kadhaa tunazungumza sehemu mbalimbali kwamba kupitia kampeni ya Tunaishi Nao sisi tumelenga kurudisha upendo kwa wenzetu ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Sasa upendo huu ambao sisi tumelenga kurejesha, kuonesha kwa wenzetu ni namna hii ambayo tunaifanya leo. Yule ndugu yetu anaumwa, amepata ajali katika majukumu yake ya kila siku, lakini baada ya kupata ajali hiyo, sisi leo tumekuja kumwonesha upendo kwamba tunayo nafasi ya kufanya kwa ukubwa na kuweza kumruhusu aendelee na shughuli zake, si ndio ndugu zangu? Sasa kwa kufanya hivyo tumeonesha upendo mapema mno, hata kabla yeye mwenyewe leo anayanusa maua yetu, si ndio? Ni anaona ule upendo wa kwenu Wananole, anaona upendo wa watu wa Ihalula, anaona upendo wa watu wa Utalingolo, anaona upendo wa watu wote kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Hii ni kubwa sana. Amina ndugu zangu. Ihalula, ninyi mmekuwa mkishirikiana na sisi kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Tunao wachangishaji kwenye eneo hili. Sasa leo sijui nizungumze nini mbele yenu. Sawa? Yaani kwamba leo mmejitokeza wengi sana hapa. Leo ndo ninagundua kwamba Ihalula kuna watu wengi. Ila michango ya wale wanaotuchangisha michango hapa 40,000, 60,000 haijai kufika laki hapa. Hapa Ihalula na Nole haijai kufika laki, 60,000, 40,000. Lakini leo pia nimekuja kuangalia kwamba kumbe vijana pia wapo. Tunaye mzee wetu pale Aidan Lupenza. Simama hapo polipo mzee wangu. Yule mzee ndo anayechangisha michango. Yule mzee ndo anayechangisha michango. Na aliniambia anapata majibu mabovu mno kutoka kwa Ihalula na Nole. Wengine mnaamini analipwa. Sasa hivi kwa mfano, yeye akichangisha michango akaleta 50,000. Tukitaka kumlipa tunamlipa shilingi ngapi? Eti wana Ihalula na Nole. Yaani yeye anatakiwa alipwe shilingi ngapi kwa ajili ya ile michango ambayo anaichangisha? Naomba tujionje kidogo. Yale majibu ambayo mmekuwa mkiwapa hawa wachangishaji, mionga uko wapi? Yale majibu ambayo mmekuwa mkiwapa hawa, mnawakosea bure. Sawa ndugu zetu? Leo tuko hapa Ihalula, tupo kwenye kampeni ya Tunaishi Nao, tumekuja kumhudumia wa kwenu. Si ndio?
Sasa jiulizeni, ninyi mmehudumia vizuri wa maeneo mengine? Muulize jirani yako. Nyinyi mumewahudumia vizuri wahitaji wa maeneo mengine? Hapana, eh? Sasa hiyo ni asili ambayo sio nzuri. Tumeelewana vizuri eh? Ndugu zangu, hawa wachangishaji ambao mnawaona hapa leo, hata nyinyi ambao mnasikiliza radio kutoka maeneo mbalimbali, ni watu ambao wameamua kujitolea, ni watu ambao wameamua kujitoa kufanya kazi hii, na hii kazi wanaifanya kwa muda wa wiki 12 pekee. Leo tuko mhitaji wa sita hapa, si ndio? Tuna wahitaji sita mbele. Kesho tunaanza mhitaji wa saba, atakuja wa nane, wa tisa, wa 11, wa 12. Kwenye hesabu zangu naona kabisa tarehe 19 mwezi wa 5 tunahitimisha kampeni ya Tunaishi Nao. Tuulizane tu wana Ihalula, kwa wiki huwezi kupata shilingi 1000? Tunapata. Tuwape basi hao wanaochangisha zile shilingi 1000 moja ambazo tunazichangisha kutoka kwa mtu mmoja na mwingine na mwingine na mwingine, ndo zinazozaa hicho kikubwa. Leo hapa mmesoma mtendaji wenu mmechangisha 2,318,000 kama sijakosea. Sijui kama naeleweka eh? Haya, dada umetoa laki ngapi? Mama umetoa laki ngapi? Sijui kama naeleweka vizuri eh? Yaani msione kama sio kama ninawasema wana Ihalula, ila ninataka muelewe maana halisi ya hiki kinachofanyika. Sijui kama mnanielewa. Yaani sio ninyi tu, ni pamoja na watu ambao wapo kwenye maeneo mengine. Yaani kwenye hii fedha ambayo imepatikana hapa 218,000, I mean 2,318,000. Sisi hapa mmoja mmoja piga hesabu umetoa shilingi ngapi. Kwa hiyo ukitoa ile pesa ambayo umetoa, nyingine wamechangia wenzio, si ndio? Kwa hiyo isingekuwa 318,000 kama mmoja asingetoa 1000, ingekuwa ni 317,000. Tumeelewana vizuri? Zile fedha zichangieni. Zile fedha zinaenda kutengeneza thamani. Yaani shilingi 1000 moja ambayo wewe utaitoa, ukitoa wewe 1000 na yule akatoa shilingi 1000 na yule akatoa shilingi 500, ni 2500. Inatengeneza thamani ya pesa, inamwinua mgonjwa, anaenda kupatiwa matibabu. Tumeelewana vizuri? Anaenda kupatiwa matibabu. Sasa tukisema kwamba hatutowaunga mkono hao wenzetu wanaochangisha kwenye maeneo mbalimbali, hivi anapokuja kuchukua mchango, tunayo sababu ya kuongeza maneno au kusema chochote? Sina kwa leo, si ndio? Wapo watu wengine ambao wanawaambia hawa wanaochangisha michango wanapoteza muda. Wapo watu ambao wanawaambia hawa wanaochangisha michango wanapoteza muda wao, wamekosa kazi za kufanya. Haya, mchangishaji ambaye anachangisha kampeni ya Tunaishi Nao ana njaa nyumbani kwake, anyoshe mikono. Ana njaa nyumbani kwake. Saa nyingine inawezekana hawa wanaochangisha wanachangisha michango, wanaahirisha siku zao na muda wa kufanya kazi, lakini bado inawezekana wanawazidi kuliko hata wengine ambao, kwa sababu kuna watu wanaamka asubuhi anashinda kijiweni mpaka jioni lisota anarudi nyumbani, si ndio ndugu zangu? Sasa huyu anautumia muda vizuri, anautafuta muda wa kwenda kuchangisha michango. Akimaliza kwenda kuchangisha michango, baada ya hapo anatafuta nafasi ya kwenda kufanya kazi zake. Tafsiri yake ni kama kuamka, ni anaamka mapema aende shambani kwake kwenye jukumu la kwake binafsi, kwenye biashara yake mpaka saa 10, saa 11 nikachangishe michango. Uongo jamani? Sasa wanapokuwa wanapita, tukishindwa kuwatia moyo, tusiwavunje mioyo. Sijui kama naeleweka eh? Tukishindwa kuwatia mioyo, tusiwavunje mioyo. Hawa watu mnaowaona leo hapa wote wana Ihalula, wote wachangishaji ambao wamekuja hapa ni watu ambao wanajitolea. Niwaambieni tu, Hayupo mtu ambaye analipwa. Kila mmoja anafanya kwa kujitolea. Ameamua kujitoa, mimi nitachangisha michango kwenye eneo langu, mimi nitachangisha michango kwenye eneo hili. Na mwanzo wa kuchangisha hii michango tulikoanzia, kampeni ya Tunaishi Nao imeanza 2019. Ilikuwa ni pale Limage. Mama Abeli yuko wapi? Sawa, yule mama yetu kipindi hicho tulikuwa tunatumia namba za studio tu. Yeye akawiwa na kila ambacho kinafanyika. Ikawa akiwa anatoka kijijini kwake anakuja kwenye kampeni ya Tunaishi Nao, kuna watu wanamwagiza. Kwa sababu pale kwao network ilikuwa inasumbua, kwa hiyo hawakuwa na mitandao ya kifedha hii, M-Pesa, sijui Halo Pesa hazikuwepo. Kwa hiyo wakawa wanampa yeye. Tukaona mbona hii jambo linawezekana. Lakini pia wakaja wengine, ninyi wenyewe mkalalamika. Sasa tunakuwa tuna kidogo tunashindwa kutuma, natumaje shilingi 1000 peke yake? Ndipo ambapo watu wengi walikuja kujitokeza na wakaanza kuyafanya haya ambayo wanayafanya leo. Amina ndugu zangu. Kwa hiyo kutokana na kazi kubwa ambayo wanaifanya imepelekea tumetengeneza mafanikio makubwa mpaka leo. Kama isingekuwa hawa wachangishaji ambao tuko nao leo wanachangisha michango kwenye maeneo mbalimbali, leo tusingekuwa tunahudumia wagonjwa wenye changamoto kubwa inayohitaji milioni 5, 6, 7. Sijui kama naeleweka eh? Kwa nini? Ni kwa sababu hata kwenye simu kule kutuma kuna mtu mwingine anaamini watakuwa wametuma wenzangu. Sisi tunaingia kwenye kipindi Jumapili asubuhi pale kwenye sayari ya upako. Tunasikiliza. Jumapili nilisema tunahitaji watu wangapi? 15. Tulisema tunahitaji watu 350. Sawa eh? Tulifika watu 340. Sasa hapo unaweza ukakutana na mjinga mmoja tu amekaa hapo anapiga hesabu 340 mara 10,000 10,000, 3,400,000 anzolofu. Sijui kama naeleweka vizuri eh? Mwingine 340 mara 5,000 5. Nyingi. Naomba niwaambieni kitu ndugu zangu. Huwa hatusemi fulani ametoa shilingi ngapi. Ni kwa sababu sadaka ni siri, eh? Lakini pia unaweza kumvunja moyo. Tunapokea michango mpaka shilingi 200. Tunapokea michango mpaka shilingi 500. Sio mbaya, kwa sababu akituma 200 watu watano ni shilingi 1000. Ni hasara? Sio hasara. Ila huwa ninasema siku zote usitume shilingi 200 kwa sababu unataka kusomwa, si ndio eh? Kwamba jina lako lionekane Erasto Mpete naye amechangia, ila ndo ametuma 200. Usifanye hivyo. Fanya kutoka kwenye moyo wako na kile ambacho unaguswa nacho. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Kwa hiyo tunapokea michango hii kidogo kidogo kutoka kwa watu mbalimbali. Kidogo kidogo kutoka kwa watu mbalimbali. Mimi nitawauliza hawa wachangishaji wote wapo hapa. Toka tunaanza kampeni ya Tunaishi Nao, mchangiaji ambaye, amini mchangishaji ambaye amewahi kupokea shilingi 50,000 na kuendelea kwa mtu mmoja, anyoshe mkono. Tumeelewa eh? Yaani hakuna mchangishaji ambaye amewahi kupokea kuanzia 50,000 na kuendelea kwa mtu huyu. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba ukija kuona nimesoma hapa Kidegembye 500,700, hao watu ni wametembea. Yaani kama ni Kidegembye 500,700 wamechangia watu hapa, yawezekana ni zaidi ya 1,000. Sijui kama naeleweka vizuri eh? Zaidi ya 1,000 ndio watu ambao wameweza kuguswa na kuweza kuchangia hapa. Naomba ndugu zangu tuwaunge mikono hawa wachangishaji wetu. Kama tungekuwa tunatengeneza rank ya wapi twende kwenye kampeni ya Tunaishi Nao kupitia na kujitoa kwao, leo tusingekuwa Ihalula Nole. Sawa eh? Leo tusingekuwa Nole Ihalula. Tukijumlisha michango yenu toka mhitaji wa kwanza mwaka huu mpaka tulipofika leo, ikifika 300,000, eti Mzaida ni Lupenza inafika? Waseme wenyewe. Ni haifiki. Lakini hebu tuguswe tuone Thamani ya kile ambacho kinafanyika leo Ihalula na Nole, si ndio? Sisi tumechangia mpaka leo, mhitaji wa leo hatujafika hata 300,000, lakini tunakuja kupokea hapa, nina imani inawezekana tutapokea zaidi ya milioni 7, si ndio? Hebu tujaribu kujionja na tuguswe. Alafu niwaambie ni kitu ndugu zangu, ukitaka kushiriki kwenye kampeni ya Tunaishi Nao usijadiliane na jirani yako. Hata Biblia inatueleza ukweli kwamba ukitaka kutoa sadaka mkono wa kushoto usijue, si ndio? Kwani mkono wa kushoto ni nani? Sio shetani, ni jirani yako. Yaani huwezi kusema mkono wa kushoto usijue wakati mkono wa kushoto ni wa kwako mwenyewe. Hivi inawezekana? Utanisaidia watumishi? Yaani huwezi kusema mkono wa kushoto usijue wakati mkono wa kushoto ni wa kwako mwenyewe. Maana yake ni jirani yako. Wewe shiriki kwenye kampeni ya Tunaishi Nao. Lakini pia wewe ikiwa hutaki kushiriki kwenye kampeni ya Tunaishi Nao, usimshawishi na mtu mwingine aungane na wewe. Sijui kama naeleweka vizuri. Niliwahi kusema sehemu kwamba kuna mtumishi mmoja aliwahi kusema hivi, kama hizi sadaka ambazo tunazitoa leo hapa duniani, sadaka zetu ambazo tunazitoa leo, umepita mgonjwa umetoa, umeenda kanisani umetoa sadaka. Sadaka ziko nyingi, si ndio? Kuna sadaka ya upendo, jirani yako amekuja umempakulia chakula, kwa sababu kuna watu wakija jirani ana chakula anaweka chini uvunguni, si ndio? Hizi sadaka zote ambazo unazitoa, vipi tukifika mbinguni ikaonekana ndio hela yako ya matumizi? Yaani hizi sadaka ambazo tunazitoa duniani, si ndio? Alipita mchangishaji kwa ajili ya Tunaishi Nao, ulitoa 2000, sijui wapi ulifanya hivi. Vipi baadaye ikitokea tukifika mbinguni zile pesa ndo tulikuwa tumewekewa, haya wewe bwana fulani fulani Fualo, hela yako ilikuwa ni hii hapa, ndo ya matumizi milele. Omba omba tutakuwa wengi sana. Omba omba tutakuwa wengi kwa sababu ni hatutoi hizo sadaka. Amina ndugu zangu. Naomba tuone thamani ya watu wengine kwenye maisha yetu. Amina. Naomba tuone thamani ya watu wengine kwenye maisha yetu. Na kuona thamani ya watu wengine kwenye maisha yetu ni namna ya kuweza kugusa changamoto na matatizo yao. FEDRICK MYAMBA leo ameteleza, si ndio? Gogo limembonda kavunjika uti wa mgongo. Wangapi tunafanya kazi kama za Fredrick? Kwa sababu yule ni gogo. Haya, makuli hapa mpo wangapi mnaopakia viazi? Mwaka fulani nilishai kufanya hiyo kazi ya kupakia viazi, alafu nikateleza ninapopandisha ile roba likanibana. Of course sikuumia, namshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo mwaka 2014. Sawa? Yeyote anaweza kupata changamoto yoyote kwenye kazi yake. Mimi ni mwandishi wa habari, si ndio? Ninaweza nikasema sina changamoto, lakini kuna muda ninachukua bodaboda ninawahi kwenye kipindi, tukidondoka, tukigongwa. Si ni changamoto ambayo nimeipata kwenye eneo langu la kazi? Tusione kama hawa waliopata matatizo wamejitakia. Halafu pia tusione kama sisi wengine tupo salama zaidi. Amina. Kwa sababu kuna mtu leo hapa anaweza akasema angeachaga kwenda kupasua mbao. Haya, utajengea nini? Yaani tupo kwa ajili ya kutegemeana. Amina. Wale wanapasua mbao, hawa wanafanya hivi, hawa wanafanya hivi, tunaishi, tunaenda. Naeleweka vizuri? Niombe tuendelee kushirikiana kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Tuendelee kushiriki kuwachangia wenzetu wanaopitia changamoto mbalimbali. Hawa wote ambao wanapitia changamoto hizo ni hawakupenda, ila imetokea changamoto zimewakuta. Ninaeleweka vizuri? Baada ya kusema hayo, naomba nisome listi ya michango ambayo tumekuja nayo siku ya leo na kile ambacho tumekipata ambacho tutakikabidhi hapa. Tumepokea michango ya fedha. Amna, acha tu rafiki yangu, acha tu. Acha tu. Au amesema picha zinaharibika? Ndio unaendelea kutengeneza pesa ya matumizi ukifika mbinguni. Wema wako nimeuona na kushukuru sana. Tuko pamoja. Asante sana. Wewe ni kijana mpete bwana. Asante sana. Basi tumepokea kutoka Ihanga shilingi 43,000. Tumepokea kutoka Melinze 62,500. Tumepokea kutoka Igoma 106,100, Kibena Kati 70,100, Muhaji wamechangia shilingi 56,500, RC 14,500, Sabato shilingi 6,000. Lakini tumepokea kutoka Itulike shilingi 102,000, Usalule 94,600, Nazareti shilingi 100,000, Magoda tumeweza kupokea 102,500, Lusisi shilingi 162,800, TAG Lusisi shilingi 5,000, Kidegembye shilingi 500,700, ambapo KKKT Kidegembye wametoa shilingi 79,200, TAG Supermarket shilingi 9,000, TAG Ikombe 11,400, Anglikana Ikombe shilingi 6,000 na Sekondari Kidegembye shilingi 10,000. Havanga 145,300, KKKT Havanga 53,300, Sabato Havanga wametoa shilingi 10,000, wakati 1,000 ni radhi. Kikundi cha ngoma shilingi 22,500. Wikichi wamechangia shilingi 144,300. Makoga KKKT Ng'anda wamechangia 89,500 iliyofanya jumla michango 140,000. Itipula 232,000. Maheve 102,000. Yakobi 99,500. Mawindi 134,000. KKKT Mawindi 12,500, RC 15,000. Ulembwe 146,200. Igagala 63,200. Lakini pia Igominyi shilingi 51,500, Ramadhani 208,600. Njomlole 122,000. Kanisa la TAG, I don't know ni PAG au TAG 10,000, Pentecoste shilingi 10,000. Utelewe wamechangia shilingi 107,500. Lakini pia Iwungilo wamechangia shilingi 31,400. Mpechi wamechangia shilingi 202,000. Kambarage wamechangia shilingi 150,000. Kibena hospitali 53,700. Mpeto wamechangia shilingi 147,200. Lulanzi shilingi 130,500. Idunda 114,100. Igima 94,000. Peluhanda wamechangia shilingi 79,500. Ikando wamechangia shilingi laki Ikando wamechangia shilingi 60,000. Nyumbanitu 140,300. Mgendela 131,900. Ngalanga 124,300. Lakini pia tumepokea kutoka stendi ya zamani, wao wamechangia 166,000. Mtwango 165,700. Usita 110,000, ambapo okay, Matiganjola 253,000. KKKT Matiganjola 120,000. KKKT Nyimbo 3,600. Baptisti kutoka pale Matiganjola 57,000. Ngodechi wamechangia 339,900. RC 36,700. EAGT wamechangia 17,100. Jumla 339,900. Ikisa 51,000. Uwemba 158,400. Luponde 133,400. Igosi 60,000. Nyombo 205,000. KKKT Msolwa 15,000. Kanisa la Sabato Idunda Ramadhani wamechangia 53,000 kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mgalia. Uko wapi Mgalia? Asante, nimetamani nitambue uwepo wako. Limage wamechangia 122,500. Ibumila wamechangia 105,000. Maduma 86,600. Mfeleke 113,000. Utalingolo 177,200. Kilenzi 73,000. Lugenge 130,600. EAGT Lugenge 47,600. Itunduma shilingi 372,600. Kanisa la TPS shilingi 4,000 kutoka Tunduma. Ikorinto KKKT 11,000. Regina Mshindo 4,000 kutoka Itunduma. Lakini pia Alfred Ngailo kutoka Ramadhani shilingi 10,000. Tunaishi nao A 27,000, C 36,000, D 46. Wasio na makundi wamechangia shilingi 82,000. Wale ambao walituma fedha kwenye simu zetu ambazo zimekuwa zikitajwa studio ni jumla ya shilingi 1,135,000. Lakini pia tumepokea kutoka Ihang'ana 109,000. Hizi fedha zote zimetengeneza jumla ya shilingi 4,263,650. 4,263,650. Lakini pia tunayo mahitaji mbalimbali. Tunayo maboga sita, embe moja, mahindi debe tatu, maharage debe moja na nusu, topetope sita, parachichi debe moja, viberiti pakti moja, chumvi pakti 12, sabuni ya unga pakti sita, sabuni miche sita, soda moja, maji makubwa moja, ndizi unga debe moja, dagaa pakti moja, mihogo kiasi, mchele kilo 3, viazi debe mbili, nanasi tatu, mfagio mmoja ambao umeuzwa. Tunasoma haya mahitaji yote mpaka embe moja ambalo kuna mmoja ameshtuka hapa, lakini ni mchango wa mtu. Yule anayechangisha alipita dukani kwa mtu alipewa embe, si ndio? Lisipoonekana lilifika huko, ni sadaka ya mtu. Amina. Asanteni sana na nashukuru kwa kunisikiliza.
Baada ya taarifa ya michango kutoka kwa mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao, na bila shaka sisi tuwashukuru tu wachangishaji wetu kutoka maeneo mbalimbali na wale ambao walituchangia na wanaendelea kutuchangia kupitia kampeni ya Tunaishi Nao, ikiwa tayari tupo kwa mhitaji wa sita. Sasa ndugu zangu wa Ihalula, naomba tuvute subira kama nilivyoomba awali. Muda huu tunaelekea kwenye kapu la nyumbani, yaani sisi shughuli yetu ndio imeshachanganya hivyo. Lakini kabla hatujafika huko, yuko hapa mwenyekiti wa halmashauri ya mji Njombe na mheshimiwa diwani wa kata hii ya Utalingolo. Hapa tulipo ni mara ya pili tunafanya kampeni msimu huu. Tulifungua pale Mfereke, ni kata yake pia alikuwepo, na hii pia amekuwepo. Sio kwa sababu ni diwani wa kata hii, ni kwa sababu tu ana mapenzi mema na kampeni ya Tunaishi Nao. Naomba sasa nikukaribishe mheshimiwa diwani uje uzungumze na umati huu wa watu wa Ihalula na wale wengine ambao wanatusikiliza kupitia Uplands FM, kile ambacho tumekuja kukifanya hapa, namna ambavyo umekuwa ukishirikiana na sisi kwenye kampeni ya Tunaishi Nao. Karibu sana mheshimiwa. Sasa najua mnatamani mkamfuate kwa ngoma, ila mkisimama tu kumpokea anavyokuja kuzungumza inatosha, na tukimpigia makofi na kujiandaa kusikiliza kile ambacho atakuja kuzungumza muda huu kwa faida ya wenzetu ambao wanatusikiliza na kwa faida ya wenzetu ambao wameshirikiana na sisi kwenye kampeni hii ya michango ya Tunaishi Nao. Tunafahamu kwamba ukimtaja diwani amekuwa ni mtu mwema sana, hasa katika kutia hamasa ili kampeni ikamilike.
Na koti yake na koti lake.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu apewe sifa. Asalamu alaikum. Wana Nole hoye! Wana Nole hoye! Wana Ihalula hoye! Wana kata ya Utalingolo hoye! Wageni wote hoye! Sasa ndugu zangu, kiitifaki wanasema Mungu kwanza, kweli sio kweli? Sasa ningeomba nimpe nafasi mtu wa kiroho, kuhani tuliye naye hapa, nadhani tunaye wa kutoka kanisa la RC. Ningeomba baba paroko na wewe na maneno machache ya kuzungumza na halaiki hii. Baada hapo niweze kuzungumza yale ambayo nataka nizungumze. Basi kama ni ridhaa, basi naomba tumkaribishe baba paroko aweze kusema maneno machache. Karibu sana.
Jamani, kamwene weuli pole na safari.
Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Labda niseme mambo mawili katika hafla hii. Jambo la kwanza, mi binafsi ningeweza kusema ni washukuru na kuwapongeza sana hao walioanzisha hii kampeni ya Tunaishi Nao. Katika hili niseme kimsingi, ningeweza sema dini ya kweli pengine ndio ingekuwa kufanya tendo kama hili. Maana yake hata kama mnapiga magoti vizuri kanisani, hata ukalala madhabahuni, ukashinda huko huko asubuhi mpaka jioni, lakini humtazami jirani kwa moyo wa upendo, hasa yule mhitaji, hivyo nasaba na wahabi tu. Ndio ukweli wenyewe, tu pamoja eh? Sababu dini ya kweli na mambo matatu tu. Kwanza ni imani kwa Mungu, halafu maisha maadilifu, yani maisha mema, wewe mwenyewe una matendo, lakini pia upendo kwa jirani. Kwa hiyo ukiona dini haisemi haya mambo matatu, sawa na waganga wa kienyeji tu, yaani huna kitu kingine, huna kitu. So, dini ni sehemu ya kumfanya mtu awe mstaarabu, na ustaarabu ni mtu yule ambaye ana hofu ya Mungu ndani yake, ana matendo mema yanayofanya awe rafiki na watu wengine, yanayochochea amani katika jamii, yanayoleta furaha kwa watu wengine, lakini pia yeye mwenyewe ana jicho au ana moyo uliojaa upendo kwa wahitaji. Kwa kweli niseme wadau wa hii kampeni ya Tunaishi Nao, sina mamlaka kama ya Yesu, lakini basi nadhani ninafaa tu kumwambia Yesu kama wana vidhambi vidogo vidogo vile, afunge tu macho, mpite tu kwenda mbinguni. Yaani, kwa sababu sadaka yenu ni kubwa. Mungu awabariki sana. Sasa nilikuwa natazama tazama, hata kama siwezi kuwakumbuka wote, unakuta watu wanatoka kanda ya Kwavisu, wengine wametoka sijui huko kanda ya Makambako, wapo hapa. Mungu awabariki sana kwa upendo mzuri. Ninaamini mnafanya kwa nia njema mnapotaka kuokoa nafsi za watu. Tuamini Mungu anaonekana nasi katika hao wahitaji ambao sisi tunahangaika kwa ajili yao. Asanteni sana na Mungu awabariki. Lakini la pili, nilikuwa namsikiliza hapa ndugu yangu Ngailo mwenyewe, nimehuzunika kidogo. Nimehuzunika kidogo kwetu sisi Wanaihalula tu pamoja. Kama alivyosema Yesu katika Injili ya Mathayo, moja kati ya wale ndugu uliowatendea umenitendea. Tusije tukafika mbinguni tukaanza be Yesu ndo huene huyu na tena yule bwana Aidan alipopita ndio nilikuwa mimi mwenzako. Utaanza kushangaa, kwa hiyo usifikiri Injili muda fulani huwa anawaambia usifikiri mafarisayo wa kipindi kile kwa Yesu hawapo. Sisi ndio mafarisayo wenyewe. Sisi ndio mafarisayo. Na ndio maana kuonyesha umuhimu wa jambo hili na thamani ya jambo hili, ndio maana yule nimevaa kikuhani kweli kweli na kofia ya uparoko juu, kuonyesha namna ambavyo ninavyothamini. Sasa ninaomba kwa maneno haya, safari ijayo fikirini hao watu nawafahamu mimi, mimi ni paroko wao. Safari ijayo watafanya vizuri. Uongo ukweli? Sina mashaka na ninyi. Mungu awabariki sana na asante sana.
Asante sana baba paroko wetu wa parokia hii ya Ihalula. Sasa mimi nianze kutambua uwepo aidha wa mwakilishi wa mkurugenzi wa redio Upland pamoja na timu yako yote, lakini tambue uwepo wa viongozi wa chama ngazi ya kata na vijiji na viongozi wote ngazi ya serikali, lakini na wageni wote ambao wamefika hapa pamoja na ambao ni wenyeji Wananole pamoja na Ihalula. Tunaishi nao. Tunaishi nao. Kwa maneno haya mi niseme tu itifaki hiyo imezingatiwa.
Lakini bila kuwasahau waandishi wa habari, make wanaweza kaamua wasitoe hata taarifa yangu kwa sababu nitakuwa sijawataja. Ndugu zangu wote tuliofika hapa, jambo la kwanza mimi niendelee kuwapongeza sana Radio Upland, mkurugenzi na timu yake yote kwa ujumla. Kama alivyosema baba paroko hapa, jambo hili katika mambo yote yanayofanyika katika redio ya Upland, jambo hili mimi niungane na baba paroko kwamba hawa hata kama wana dhambi ndogo ndogo wasamehewe tu waingie mbinguni. Pigeni makofi kwao. Baba paroko hapa ametushuhudisha kwamba dini, yani wakati mwingine dini ya kweli ndo haya matendo. Kwa sisi ni waumini wa kweli. Hebu tujipigie makofi. Haya maneno kaongea kuhani, kaongea paroko kwamba sasa tuwe na roho ya huruma kwa ndugu zetu, majirani zetu, bila kujali ukoo, makabila, ukanda. Na ndio maana hapa unakuta wako watu wa kutoka kanda ya Lupembe, kanda ya Wanging'ombe, kanda ya Luponde, huko kila mahali wote wamefika hapa. Sasa ni jambo la kujifunza sisi wana Nole, sisi wana Ihalula, sisi wana kata ya Utalingolo kwa ujumla, kwamba kama wenzetu wameacha shughuli zao wamekuja kwa ajili ya jambo hili, kweli lazima na sisi tutoke na kitu. Tutoke na nini? Tutoke na kitu. Amezungumzia hapa Fikirini Ngailo ambaye kwa namna yoyote ile lazima tumpe pongezi. Kwanza naomba tumpigie makofi matatu yale ya heshima. Moja, mbili, tatu. Haya makofi ya kufikie wewe bwana Fikirini Ngailo. Fikirini Ngailo yeye anaitwa maskini. Ni maskini lakini maskini maskini. Sasa umeona ujeuri wa umaskini ndo maana ya picha anayotuambia kwamba katika umaskini wetu tulionao, lakini kila mmoja akitoa shilingi 1,000 moja katika jamii nzima hii tunayoishi nao, tunaishi nao, sawa? Maanake ndio matokeo haya tunayo yapata hapa. Sasa Fikirini Ngailo huyu maskini jeuri anatufundisha nini? Radio Upland kupitia Tunaishi Nao wanatufundisha nini? Wanatufundisha kwamba kuchangishana kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu ni muhimu zaidi kuliko kuchangishana kwa ajili ya michango ya msiba. Tumeelewana jamani? Kwa sababu hapo ukiangalia katika misiba utakuta, naomba mnisikilize vizuri sana, alafu naomba mniangalie wote vizuri sana kwangu haya nitakayoyasema. Wakati wa misiba unakuta vikundi mbalimbali vinajitokeza, sisi tutachangia 500,000, sisi tunachangia 1,000,000, sisi tunachangia 200,000 wakati wa msiba. Wakati wa nini? Wakati wa msiba. Lakini wakati wa changamoto za kuokoa maisha ya watu, hivyo vikundi tunaviona au hatuvioni? Sasa hawa Radio Upland kupitia mpango wao huu Tunaishi Nao, kwa wanatukumbusha kwamba michango wakati wa msiba ni muhimu, lakini michango kuokoa maisha ya watu ni muhimu zaidi. Ni muhimu? Ni muhimu zaidi. Kwa sasa katika vikundi vyetu tulivyo navyo, maanake hapa naongea na watu wa kata ya Utalingolo kupitia hapa leo Nole, lakini naamini tunasikika halmashauri yote ya mji wa Njombe kwamba sasa tujikite kuhamasishana kwenye vikundi. Jambo la muhimu ni kuchangishana kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Kweli sio kweli? Kweli. Hapo pako sawa au sio sawa? Sawa. Sasa hii huwa inakuwa ni kazi ngumu kwa sababu watu tunaishi kwa mazoea. Tunaishi kwa mazoea. Kwa mimi nihamasishe kwamba sasa kwenye vikundi, kwa sababu naamini hapa tupo ambao tuko kwenye vikundi. Utashangaa vikundi vingine kwenye ugonjwa wanasema mgonjwa tunamchangia 100,000, lakini kwenye msiba kanuni hizo, kwenye msiba wanasema 250,000.
Kwa sababu tutaenda kula, kuna usafiri. Jamani, ndugu zangu, kwa hiyo hawa Radio Upland leo na nyakati zote wanatukumbusha kwamba kuchangishana kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu ni muhimu zaidi kuliko kuchangishana kwenye msiba. Nyewe hapo tuelewane unofu. Sasa maneno kama haya, unajua ukiongea baada ya kuhani kutoka lazima uongee maneno ya kiupako. Na mimi maneno haya kama watu watakuwa hawajaelewa, basi ni wale wale wachawi wa siku zote, ni wale wale. Ni wale wale wachawi wa siku zote. Nina imani kabisa kubwa kabisa tutakuwa tumeelewa vizuri. Lakini jambo jingine, nitumie nafasi hii. La kwanza nimepongeza Radio Upland kupitia Tunaishi Nao, lakini na mwanzilishi wetu wa Tunaishi Nao ambaye ni Fikirini Ngailo kwa jina la utani Maskini Jeuri. Lakini jambo la pili, niwapongeze sana wale wote wachangishaji, wale wanaochangisha kutoka maeneo mbalimbali. Maana hili somo sasa limeshaeleweka. Hao wenzetu ndio kioo. Kwa hiyo sasa sisi tunatakiwa tuhamasike. Kwa hiyo niwapongeze sana na tuwapigie makofi na vigelegele kwa wingi hawa wachangishaji. Makofi na vigelegele. Sijasikia vigelegele kina mama. Hapa manake tunawapa moyo. Tunawapa moyo wa kuendelea kufanya kazi. Na Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini pamoja na hayo lazima tuwashukuru na kuwapongeza wale wote walioweza kuchangia na kuweza kupatikana hizi fedha kwa ajili ya kumsaidia huyu ndugu yetu Fredrick Myamba. Wameelezea historia yake na changamoto aliyo nayo. Kwa leo mkusanyiko huu mimi najisikia faraja sana. Mkurugenzi wa Radio Upland na timu yote kwa ujumla, mimi binafsi najisikia faraja sana. Katika kata yetu ya Utalingolo sasa hii ni awamu ya pili. Sasa kama ni kufundishwa, tumefundishwa vya kutosha. Sasa tunatakiwa tuanze kusimama na kutembea wenyewe. Kwa utaratibu huu maana yake nitakuwa tuendeleze kwa maana ya kuanza si wenyewe katika taratibu kila kijiji au kila mtaa. Kama kuna changamoto ya mgonjwa, basi chochote kila mmoja alichonacho tuweze kuchangia ili kuokoa maisha ya hawa wenzetu. Kwa mimi hili nina imani kubwa tunatoka na somo vizuri. Awamu ya kwanza katika ufunguzi wa Tunaishi Nao, jambo kama hili limefanyika pale Mfeleke. Na yule mgonjwa ni kweli alikuwa na changamoto kubwa sana. Na nadhani siku ile nilizungumza yule mgonjwa ndugu yetu Mloe, nilizungumza kama diwani kwa awamu ya kwanza kwa mwaka 2025. Nililazimika kumlipia bima ili iweze kumsaidia kwa ajili ya matibabu. Lakini bima ile ndio ilikuwa inaishia mwezi wa kwanza mwaka huu. Kwa kupitia Tunaishi Nao kupatikana zile fedha, maana yake ile bima sasa inaendelezwa kwa atakuwa na uhakika wa kuweza kupata matibabu. Na kwa taarifa niliyoipata sasa, yule mgonjwa ameenda kutibiwa na maendeleo yake ni mazuri, amerudi yuko nyumbani, anaendelea vizuri. Naomba tupige makofi na vigelegele. Kwa kweli Mungu ni mwema lakini kila wakati. Yote haya yanakuwa ni mazuri kwa sababu wote tunafanya kwa nia njema. Kwa hiyo mimi niombe sasa, hata huyu mgonjwa, ninaomba usikivu kidogo. Hata huyu mgonjwa, jambo la kwanza ni lazima tufungue akaunti ya huyu mgonjwa, maanake hizi fedha zina ushawishi mkubwa sana. Ningeomba kutoa angalisho, kama kuna fedha zipo, ninaomba familia isikabidhiwe. Fedha hizi ziingizwe kwenye akaunti yake ikisha kuwa imefunguliwa. Kama mna wasiwasi sehemu za kuzitunza, mabenki yapo, sehemu ambazo ni taasisi zilizo salama zipo, lakini fedha hizi ni lazima ziingizwe kwenye akaunti yake ili kuwe na matumizi yaliyo bora na sahihi, kwa sababu fedha zina ushawishi. Lakini la pili, niombe kupitia hizi fedha sasa, nyampuli zake unofu Tunaishi Nao Nole hoye! Haya jamani, mimi huwa natokea kwa nadra. Alafu kiona nimevaa koti hili huwa sivai kiurahisi rahisi.
Umeona hata jua linawaka hapa lakini halitoki. Kwa hiyo mlolake huno mpulizake huno. Kwa jambo la pili ninachoomba na kuagiza katika hizo fedha, na yeye huyu mgonjwa afunguliwe bima ili iwe endelevu kwa ajili ya kumsaidia katika matibabu yake. Kwa hiyo sasa, kutokana na michango ambayo imepatikana hapa, niombe kuisoma kwa ujumla hapa. Ihalula na Nole tumeambiwa hapa wamechangia jumla ya 1,259,000. Wadau wa kata ya Utalingolo na vijiji vyote pamoja na Nole, Utalingolo, Mfeleke wamechangia jumla ya 1,059,000 na kufanya jumla ndogo hiyo ya 2,318,000. Jamani, tupige makofi kwa wingi kabisa. Jamani, naomba tupige makofi na vigelegele. Haya sio mafanikio madogo, ni makubwa. Lakini pamoja na hayo, mratibu wa Tunaishi Nao hapa, michango iliyopatikana kwa ujumla imepatikana jumla ya 4,263,650. Naomba tuwapigie makofi wote waliochangia. Sasa nikawa najumlisha hapa, ninaona ili ifike milioni 7, nikaona kwamba hapa tunakwama 418,350 tu. Kumkabidhi huyu mgonjwa ikiwa milioni 7 kwenda juu, ninaamini itapendeza sana. Sasa nimeambiwa hapa kutakuwa na kapu hapa eh? Kutakuwa na kapu hapa. Basi mimi nitaongea mwishoni kama mgeni wa heshima, mgeni wa leo, kwamba na mimi nitachangia kiasi gani. Siwezi kuchangia alafu tena michango inaendelea. Lazima tuone tumefikia wapi. Lakini malengo, ndugu zangu, hapa kwa pamoja ni lazima tumkabidhi huyu ndugu yetu kiwango kisichopungua milioni 7. Hapo vipi jamani? Tuko pamoja vizuri? Ya. Basi mimi niseme maneno yangu ni hayo machache, lakini la kumalizia, tarehe 1 mwezi wa 5 kutakuwa na sherehe za Mei Mosi kitaifa, inafanyika mkoa wa Njombe katika halmashauri yetu ya mji wa Njombe. Kwa hiyo niwaombe sasa wananchi wote wa halmashauri ya mji wa Njombe na maeneo mengine. La kwanza, wananchi wa Njombe tuhakikishe kwamba mazingira yetu yanakuwa safi. Tuhakikishe mazingira yetu yanakuwa safi. Unajua, anayetupa takataka ovyo ovyo huwa ni chizi. Huwa ni kwa hiyo machizi wengine huwa tunao humu humu, lakini huwa hatujui ni machizi. Kwa sababu wewe kama una akili timamu umekunywa maji yako alafu unatupa takataka mahali popote pale, umefungua bahasha yako unatupa karatasi popote pale, wewe hakuna tofauti na chizi mwingine kama chizi wa kawaida. Hapo jamaa, tumeelewana? Jamani, kuna chizi hapa? Kuna chizi hapa? Hayupo. Bila shaka tuna imani kabisa hata mazingira haya yetu ya leo yatakuwa salama, kwa maana tusitupe takataka ovyo. La pili, wale wenye mahoteli na nyumba za wageni kuhakikisha tunaweka katika mazingira ya usafi, ili wageni wanapokuja Njombe waone kwamba Njombe kwa jinsi tunavyoongoza kila wakati kwenye swala zima la usafi, waje waone kivitendo. Kwa wale wenye nyumba za wageni, guest lodge, hotel, tuhakikishe kwamba tunaweka mazingira mazuri. Lakini la mwisho, tuwaombe wananchi kujitokeza kwa wingi siku hiyo ya tarehe 1 mwezi wa 5, kwa sababu mgeni rasmi ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu. Mama safi! Akina mama tupo. Sasa mategemeo yetu Akina mama wote wa halmashauri ya mji wa Njombe, siku hiyo wote tutakuwepo pale mjini. Kwa hiyo mwisho kabisa mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana wote kwa pamoja kwa wingi huu tuliokusanyika na hatimaye kuweza kuchangia, na bado tunaendelea kuchangia. Mungu wa mbinguni awabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Asalamu alaikum. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana mwenyekiti wa halmashauri ya mji Njombe na diwani wa kata ya Utalingolo. Sisi kwetu wewe ni familia tu, kwa sababu upo na sisi kwenye nyakati kama hizi. Kwa hiyo tunashukuru, na bila shaka unachokifanya wananchi wenyewe wao ni wanashuhudia. Kwa hiyo kwa kuwa mheshimiwa diwani ameshatuanzishia hapa kapu la nyumbani, niwaombe sasa ndugu zangu wote ambao tuko hapa, kama hukupata nafasi ya kupitiwa na wachangishaji au una chochote, natamani sasa tukusanye tulichonacho mifukoni mwetu, tujaze kibubu kwenye hesabu yetu ambayo tutakuwa nayo. Baada ya zoezi hilo, baadaye tutakuja kutoa taarifa rasmi ya michango ambayo tutakuwa tumeipata hapa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, hapa mbele mnaona kuna kapu. Unapita huku unaweka sadaka yako na unapita vizuri huku kwa utaratibu mmoja. Watakuwa kushoto. Sasa mtapita mkono wa kushoto kwa kameramani pale, alafu mtatokea huku, maanake hili kundi lote tutazunguka. Ni chochote ulichobarikiwa ambacho uko nacho kwa sasa, na kama utahitaji tukurudishie na chenji, tuko tayari, sababu lengo ni kujaza kibubu kwa mwenzetu, ili walau baadaye tunapotaja hesabu ya jumla tuwe tumefika mbali kidogo.
Haya, naomba tuanze kuja hivi, tunatokea kwa huku. Kundi hili lote hili mtazunguka kwa kufuata wenzenu wale kule, mnakuja hivi huku, sawa? Haya, hivi ndio kampeni ndio inaisha hivi, ndio tunaenda hivi. Unafikiri itakuja tena? Sawa?
Na hii ni Lugenge Sound, ni Lugenge Sound. Asante kwa kutuchagua.
Wanaume, baba, sisi ndo vijana wapambanaji. Kijana mwenzetu mpambanaji amepata changamoto. Amina. Naomba mnisikilize kidogo. Naomba mnisikilize kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mpo? Kijana mwenzetu hakupata ajali akiwa kuiba, si ndio eh? Alipata ajali akiwa kwenye kufanya kazi halali. Alipata ajali akiwa kufanya kazi. Niwaombe vijana na wanaume wote wanaofanya kazi halali. Ukiona mtu amebaki huko, mtazame vizuri sura yake. Vijana na wanaume wote wanaofanya kazi halali. Vijana na wanaume wote wanaofanya kazi halali. Mstari mmoja, sogea hapa mbele DJ. Kina mama naomba mnaangalia ambao sio halali huko. Twende DJ. Wanaume! Wanaume wanaofanya kazi halali wote. Wapi mwenyekiti wa Mfereke? Hapa, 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 hapa. Twende. Hey, hey. Cha, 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 cha. Hey, yuko wapi? Huyu hapa. Twende, twende. Haya, twende tunaondoka. Twende tunaondoka. Twende tunaondoka. Twende tunaondoka. Wewe Frank msema manyanya wewe. Salimia Mlonganile. Hey. Wapi mbele ya Kinyamagoa? Silimisha. Wanaume kwani mmenuna? Naomba nisikie miruzi. Twende. Hapo twende, hapo twende, hapo twende, hapo twende. Wana Yanga mpo? Wana Simba piga kelele. Mashabiki wa Simba, tuanze na Simba au Yanga? Wanaosema Simba piga kelele. Naomba mashabiki wa Simba wenye shilingi 10,000 10,000 peperusha namna hiyo. Mashabiki wa Simba kindakindaki peperusha Msimbazi namna hiyo. Mashabiki wa Simba kindakindaki peperusha Msimbazi namna hiyo. Buku tano je? Haya, Msimbazi ile pale inaonekana kwa mwendo. Sasa wewe Yanga tulia, tunaongea na Simba sasa hivi. Nyinyi Yanga muendelee kuchangishana kwenye bakuli wakati ninawaleta mashabiki wa Simba hapa. Mashabiki wa Simba piga kelele kwa mstari ule ule. DJ Tony walete. Wana Simba ana nini? Hey! Nani huyo? Ana nini? Siwaoni. Mko wapi? Wana Simba? Cha, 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 cha. Njoo kwenye.
Walete sasa, walete, twende, twende, twende wana Msimbazi. Twende, cha, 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 cha. Humu tu. Humu tu. Hey. Wana Simba. Simba mikono juu, Simba mikono juu, Simba mikono juu, DJ Tony. Sitaki unafiki. Wananchi, wote ni Yanga, wote ni Yanga. Twende, twende, twende. Yanga mikono juu, sijaona Yanga mikono juu. Yanga mikono juu, sijaona Yanga mikono juu. Twende, piga makofi, piga, piga makofi, piga, piga makofi, piga, piga makofi, piga. Twende, nasema woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Twende wananchi, twende wananchi, twende wananchi, twende wananchi, twende wananchi. Walete DJ Tony, walete. Twende. Wengine wamepotelea njiani eh? Wananchi.
Mimi niendelee kupongeza sana mkurugenzi na timu yote ya Radio Upland. Kwanza niseme ninaona mnaelekea kuvunja rekodi nchi nzima kwa tukio hili mnalolifanya. Kwa Mungu wa mbinguni awabariki sana, na kama alivyosema paroko, haya ndio matendo ya huruma kwa ndugu zetu wahitaji. Na kama alivyosema, hali halisi ya dini au mwenye dini hali halisi, sawa, muumini hali halisi ni matendo ya huruma kama haya. Hebu tujipige makofi. Sasa ninakwenda kutangaza rasmi matokeo ya uchangishaji kwa ujumla. Taarifa ya awali kulikuwa na michango iliyokuwa inahusu kijiji cha Ihalula kwa maana Nole pia na Ihalula, lakini pamoja sasa na wadau kwa maana kata nzima ya Utalingolo kuna fedha zimeongezeka. Sasa michango hii inaleta jumla ya 2,398,000. Piga makofi. Jamani, padogo hapo. Jamani, padogo hapo. Nole hoye! Ihalula hoye! Kata Utalingolo hoye! Na wageni wote hoye! Namba 2, michango kupitia uratibu wa Radio Upland. Jumla ni 4,263,650. Sasa tulikuwa tuna balance hesabu, na ndio maana nilisema leo mimi ni mgeni wa heshima. Sasa ni lazima nione tunafikia wapi, alafu tu balance hesabu. Sasa katika kubalance hesabu, diwani wa kata ya Utalingolo Erasto Mpete na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe, nimetoa shilingi 224,500. Jamani, padogo hapo? Haya, msikilize sasa mambo yenyewe sasa. Niwaambie nisiwaambie?
Mitano mingine ya kwako.
Niwaambie jumla tuliyopata yote nisiwaambie? Maneno haya hata Mungu anasikia, hata ndugu yetu Fredrick Myamba anapata auheni. Unajua faraja nyingine ni maneno, mbali ya matibabu. Wanasema madaktari wanatibu, Mungu ana lakini na sisi wanadamu tunatakiwa tutoe faraja kwa wagonjwa. Kweli sio kweli? Kweli. Sasa changicho lote kwa ujumla, kwa mchanganuo niliousema, jumla tuna shilingi 7,600,000. Kwa hiyo hizi 7,600,000 ndo fedha taslimu atakazokabidhiwa ndugu yetu Fredrick Myamba kwa ajili ya mwendelezo wa matibabu. Lakini la msingi naomba kusisitiza, la kwanza nilisema fedha hizi lazima ziwekwe kwenye akaunti. Na niombe huu utaratibu kwa maana Radio Upland kupitia utaratibu wa Tunaishi Nao, wagonjwa wa maeneo yoyote yale, tusitoe fedha cash kwa familia. Fedha zipelekwe benki. Kwa mchakato unapoanza, basi wana ndugu, wana familia, anzeni kufungua akaunti. Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili, nimesema naomba hizi fedha sehemu akakatiwe bima huyu mgonjwa. Bima kwa kiwango chochote kile kinachofaa kwa huduma nzuri. Nilikuwa naongea na mratibu wa Tunaishi Nao Fikirini Ngailo kwamba wanatarajia kukata bima yenye thamani ya 600,000. Piga makofi na vigelegele kwao. Sasa maana yake ni nini? Kwa bima ikishakatwa ya 600,000, hawa ndugu zetu Radio Upland kupitia Tunaishi Nao wamekuja kutuanzishia. Manake bima ya 650,000 mimi naamini ni fedha ndogo sana kama wanafamilia, wana ndugu, pale itakapoonekana imekwisha, manake ni mwakani, tuna uwezo wa kuchangishana tukahuisha ile bima ili ndugu yetu aweze kuendelea kupata matibabu.
Nole hoye! Ihalula hoye! Kata ya Utalingolo hoye! Na wageni wote hoye! Radio Upland kwa vigelegele vingi hoye! Mungu wa mbinguni awabariki. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana mwenyekiti wa halmashauri ya mji Njombe na diwani wa kata ya Utalingolo kwa nasaha nzuri, lakini pia na kututangazia kiasi cha fedha ambacho tumekipata. Tunawashukuru wote ambao wamechangia na kutufikisha hapa. Kiasi ambacho tumepata ndicho ambacho tutaenda kuikabidhi. Naomba sasa wanafamilia, dada wa bwana Frederick, lakini pia na yule kaka na baba mkubwa kama yupo, waje wazungumze hapa kwa niaba ya familia hiki ambacho tumekifanya. Ndugu yetu Frederick haikuwa sawa kumwambia aje hapa au kumleta hapa, lakini itoshe kusema tu tulichokitoa tumetoa kwa imani na kitaenda kumsaidia kwenye matibabu yake. Familia wako wapi? Naam. Karibu, jitambulishe majina na utuambie wewe ni nani kwa mhitaji wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi kwa majina naitwa Philbert Francis Myamba. Kwa huyu mhitaji wetu mimi ni kaka kwa baba mkubwa. Kwa kweli sina la kusema zaidi ya kuwashukuru hawa ambao wa kampeni ya Tunaishi Nao. Nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Narudia tena, yani Mungu awabariki. Vile vile nawashukuru wote ambao mmefika kuchangia na pengine mmejaribu kuona kwamba hili ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kwa kanda yetu hii kimsingi halijawahi tokea. Kwa kweli nawashukuru sana, mbarikiwe sana. Nasema Mungu awabariki. Asante sana.
Tunaishi nao.
Tusimwache mnyonge, tumshike mkono, upendo uendelee.
Kwa kweli nipende kushukuru, heshima kubwa kwa mkurugenzi wa Radio Uplands, heshima kubwa kwa mwenyekiti wa halmashauri ambaye ni diwani wetu wa kata ya Utalingolo, heshima kubwa kwa serikali ya kijiji na serikali zote zilizopo ndani ya kata ya Utalingolo na serikali zilizopo katika kata za halmashauri ya mji wa Njombe ambazo zimetuunga mkono kwa siku ya leo. Heshima pili kwa mheshimiwa paroko wetu na madhehebu mengine yote na wale wote ambao wametuunga mkono katika taasisi mbalimbali, vikundi mbalimbali. Kwa kweli wakina Myamba hatuna la pekee zaidi ya kuwashukuru, kwani kwa jambo tulilokuwa nalo hili hadi usingizi tulikuwa bado hatulali. Tulijua kwamba ndugu yetu sijui tutafika nayo wapi, lakini kwa umoja wenu nyi wenzetu mlio nao kufikia hatua hii, tuna matumaini kwamba mdogo wetu atatibiwa bila shida yoyote ile. Na nipende kumshukuru kwa maagizo ya mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri kama diwani kwa yale maagizo ambayo yameongea. Kwanza, hii fedha inatakiwa ifunguliwe kwenye akaunti yake. Pili, akatiwe bima. Kwa kweli mheshimiwa diwani, nakushukuru sana kwa mwongozo huo, na pale tutakapokuwa tunashindwa, basi tutaendelea kutumilia zaidi ili tuweze kutuongoza. Mwisho, kwa kweli nawatakia wananchi wote safari njema. Asanteni sana.
Tunakushukuru mwanafamilia na wote ambao wamezungumza kwa niaba ya familia. Tutapata nafasi ya kukabidhi michango, Naomba nikulete mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ihalula na wewe uje useme maneno machache ya shukurani kwa wananchi wako ambao tuko nao mpaka muda huu juu ya hiki ambacho tumekifanya leo.
Tunaishi nao,
Tusimwache mnyonge, tumshike mkono, upendo uendelee.
Basi asanteni sana. Nafasi yangu kwa sasa ni kuwashukuruni nyote nyote nyote, Wananole, majirani, kata nzima ya Utalingolo, majirani zetu kutoka Kisilo, Lugenge, naamini tupo hapa. Nawashukuruni sana. Na pia nipende kuwashukuru wachangishaji wote mliotoka vijiji mbalimbali, sehemu mbalimbali, mmefika hapa, mmesafiri, mmekutana na changamoto mbalimbali barabarani, wapo tuliokwama kwenye magari tuliotoka kufika hapa, tuambieni pole sana. Pili, naomba niwashukuru sana wadau. Sikutegemea mimi kama mwenyekiti, nilikuwa wakati mgumu wakati fulani, wakati tunaanzisha zoezi tulikuwa na maswali mengi sana, kupokeleka itakuwaje? Lakini nasema asanteni sana, Mungu awabariki wadau wote mlioshiriki na mliopokea hili zoezi la uchangishaji. Nasema asante sana kama mwenyekiti, tumefarijika. Kama nilivyosema, mwanafamilia akifarijika mwanafamilia, basi na sisi kama serikali na kwa jamii kwa jumla tumefarijika. Pia niwashukuru wakuu wa madhehebu wote walioweza kutuunga mkono. Kama nilivyosema mwenzangu, kwa ukanda wetu huu imekuwa ni mara yetu ya kwanza. Tulikuwa tunasikia kwenye vyombo vya habari sehemu mbalimbali tukisikiliza kwamba wanafanya hili. Hatukutegemea kama siku ya leo na tarehe hii na muda huu utakuwepo leo Nole. Sidhani kama kuna mtu alifikiri hili. Kwa hiyo kwa haya yote nasema asanteni sana. Pia nikushukuru sana wenzetu mliotoa wazo na hatimaye ukatuleta leo hapa, Fikirini na wenzio wote wana Uplands Radio. Naamini tunakushukuru sana. Jambo hili lililofanyika ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi kuliko yote ambayo unayafanya. Kwa hiyo Mungu akubariki. Kwa hiyo niseme kuna vikundi tuliwaomba mmetuunga mkono na tunasema asante sana. Pia wananchi wote mlioweza kushiriki, ndio ni mara ya pili kwa mhitaji huyu. Mlianza mara ya kwanza kwa maana ya kijiji, nawashukuru. Tumekuja leo kwa mmoja wenu, tumeungana, tunasema asante sana. Tuendelee na moyo huyu. Mambo mengi wameyasema. Kama kuna mahala tulisinzia, naomba tuamke. Kama kuna mahala tulisinzia, naomba tuamke. Kama Flaviana alikuwa anapita mkaamini kwamba anafanya kazi yake binafsi, sio hivyo, la hasha. Leo umepata elimu, bila shaka wote tumeelewa. Kuanzia sasa, Bwana Chungwa aliniambia hivi, tutaenda kuongea na Wana Ihalula. Tukiona kuna mhitaji mwingine ambaye anatoka nje na Ihalula hamjapokea, tunaona wana Ihalula kweli bado ni wazito. Lakini naamini hatutakuwa hivi. Na niahidi kwamba tutakuwa pamoja, si ndio jamani?
Ndio.
Basi asanteni sana.
Nakushukuru mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ihalula. Ndugu zangu, sisi kama Uplands FM tunashukuru kwanza kwa nyinyi wananchi wa Ihalula kwa kutupokea vizuri, lakini mmetuvumilia mpaka muda huu tunapohitimisha kampeni. Tunaamini kwamba kampeni inaendelea. Kesho tunamtambulisha mhitaji mwingine ambaye ni wa saba kwenye kampeni hii. Muisikilize Uplands FM, tutajua ni wa wapi, ana changamoto gani na anahitaji nini, lakini muendelee kutuunga mkono zaidi. Pia muendelee kutufuatilia na kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwa sababu haya yote ambayo tumeyafanya leo huko mtayapata. Kadhalika baadaye tutakuwa na marudio kidogo tu kupitia kipindi cha Mapito Yangu saa 4 mpaka saa 6 ya hiki ambacho kimefanyika hapa. Kwa hiyo najua tumeshinda hapa na hatujasikiliza radio kwa sababu sisi ndo tulikuwa tunashughulika na hili jambo, ila baadaye tutapata nafasi ya kwenda kusikiliza walau kwa uchache kilichotendeka hapa.
Jaribu kuwaza matatizo yangekuwa kwako ingekuwaje? Hakuna anayependa haya matatizo na yakikukuta nauma. Utasema uko wapi Mungu, yamenizidia haya machungu, kwa hizi tabu nazo.